Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Wasafi TV basi baada ya kuwa wameposti kipande cha mazungumzo ya kwake Diamond Platnumz kwenye akaunti yao ya Instagram akizungumza kwamba kiukweli amesikitishwa sana na KIFO Cha COSTA TITCH, lakini pia anashangaa kwa sababu juzi tu ametoka kuongea na Akon, mtu ambaye anafanya naye alikuwa anafanya kazi na COSTA TITCH, na Akon wakawa wanazungumza kuhusiana na mziki wa COSTA TITCH, jinsi ambavyo anajituma, ufanyaji kazi wake na nini. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba hata kipindi AKA anafariki, Diamond Platnumz aliongea na COSTA TITCH na wakawa wanazungumza na nini, unajua zile. Kwa anashangaa sana kuona COSTA TITCH naye bwana amefariki, alafu kijana mdogo, kijana ambaye ana miaka 28. Diamond Platnumz anasema kibinadamu, nilikuwa namzidi miaka 6 5. Kwa kibinadamu nilifikiri mimi ndo nitatangulia alafu atafuata yeye. Kuja kushangaa tu tayari mtu kashatangulia mbele za haki. Sasa watu baada ya Diamond kusema kwamba amezungumza na Akon likawa ni swala la mjadala. Watu wakamuona kama Diamond Platnumz kawapiga wa Tanzania. Diamond alisema hivi.
Alafu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Akon nimeweza kufanya kazi na Akon. Nilikuwa naongea na Akon juzi na tukamzungumzia mzani wa kuanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Akon nilizungumza naye. Mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani anapasha. Mara mwisho nimeongea naye KIFO Cha AKA juzi. Yaani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana miaka 27 nadhani, kafa miaka 27, mimi 28. Nimemzidi miaka zaidi ya 5 hapo kwenda 6. Kwa kibinadamu unafikira kwamba nitatangulia mimi atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Unaona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Akon nimeweza kufanya kazi na Akon. Nilikuwa naongea na Akon juzi na tukamzungumzia mzani wa kuanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Akon nilizungumza naye. Mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani anapasha. Mara mwisho nimeongea naye kifo.
Sasa baada ya kusema hivyo hapa kwenye comment section, baada ya Diamond kusema kwamba wakati ameanza kufanya kazi na Akon, nimeongea na Akon juzi tu na kumzungumzia COSTA TITCH wakati alivyoanza kufanya naye kazi, namna ufanyaji kazi wake, anavyojituma na kuendelea. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Ngoja tumuulize Akon kwanza, tujue anasemaje. Huyu akaja akasema kwamba mzee wa kutembea na upepo kama kawaida yake hapo kwa Akon hapo. Huyu akaja akasema tupumzikeni kuposti habari, tupumzisheni kuposti habari za huyo bosi wenu. Kwa sababu kwamba kama alishindwa hata kumposti AKA, yani AKA, yani haka kajamaa bwana, kaongoongo kweli kanatembelea upepo, sasa kanaenda msibani tujue kanaumia. Mwingine akaja akasema anasema kwamba sasa kaende msibani tujue kaumia, okay. Mwingine pia akaja akasema wacha kujichetua, muogope Mwenyezi Mungu, haimaanishi wewe kuwa mkubwa kwake ndio uanze wewe. Kifo ni mpango wa Mungu. Kwamba kifo ni mpango wa Mungu na mja wake alivyompangia kabla ya mtu kuzaliwa. Mwingine akaja akasema kwanza aache unafiki huyo AKA hata kumposti hajamposti hovyo kabisa. Mwingine akaja akasema Ramadhani ije tu, nitubu dhambi zangu maana nasikia nanyongwa na kifo. Mwingine pia akaja akasema kwamba haki napenda tu kucomment, yani kuna huzuni ila comment section inafanya nicheke. Kwa sababu kwamba kwa hiyo msiba wa AKA hukuona baba, hata kama kila mtu na maamuzi yake, ila jamani tuwe na ubinadamu. Mwingine akaja akasema KIFO Cha KA vipi? Umeongea naye kama sio roho mbaya imekujaa, mbona hukustuzwa wala kuonesha kama umeguswa, sio kama ni uchawi huo, ndio maana unashuka kimziki. Umeweka uchawi mbele, bora usingemtaja hata AKA, kutaka kiki tu. Kwa sababu kwamba we naye nani kakwambia kwamba ni utaratibu, aanze mkubwa kufa afate mdogo. Kwa sababu kwamba subiri wote vijana mlioingia kwenye business. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanae Sasa Akon kaingiaje tena kwenye msiba wa COSTA TITCH na AKA naye ndo unamzungumzia leo wakati ni mwezi sasa umeweza kupita. Sasa kwamba Akon ndo alikuwa anamsimamia COSTA TITCH, sasa kuna ubaya gani kama akitajwa? Kwa sasa kwamba bwana ukute hata hiyo juzi hakuwa na mazungumzo naye, basi tu panapotokea ya kutokea kunakuwa na mengi ya kuongelea. Kwa sasa kwamba umeshasema neno ukute, maana yake ni kwamba hatujui kama ni kweli au sio kweli. Achana na hayo mambo, haitokudhuru ukiachana nayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kuongea upuuzi, kufa na umri wapi na wapi. Anasema sijaona la maana aliloongea hapo. Kwa sasa kwamba mimi nilijua umeongea na Biden, kumbe ni Akon, ni Mwafrika mwenzetu, huna jipya. Kwa sasa kwamba Akon ni yupi? Wabuza yule tunayemjua sie? Mwingine akaja akasema kwamba jamani, so sad, Simba ameumia. Kwa sasa kwamba uongo uongo tu, yani ni uongo. Anasema eti nimeongea na Akon. Kwa sasa kwamba hili ndo tatizo la jenzi huru, kifo ni ghafla sana. Mwingine akaja akasema huyu mwamba muongo, Akon tena. Mwingine akaja akasema hii tabia siipendi, haki ya Mungu. Yaani mtu akiwa hai kumposti ni shida, akifa naona mijitu inavyokimbizana na picha kujifanya ilimjua sana na kuumia. Lakini kuliko Mungu kwamba kujifanya inamjua na kuumia sana kuliko Mungu. Yaani mimi ukishindwa kuniposti nikiwa hai, nikifa nisione mtu anakimbia na picha zangu kuniposti, naweza kutoka kwa jeneza nikamzaba kibao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.